Mtandao wa polisi wanawake wilaya ya Kinondoni leo wametoa misaada katika hospitali ya Sinza Palestina, lakini pia wametembelea kituo cha watoto yatima kilichopo maeneo ya Kinondoni. Huyu hapa ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Johari Salim Said, ambaye ni staff officer wa wilaya ya Kinondoni, lakini pia yeye ndiye mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake Kinondoni, akielezea madhumuni ya kutoa msaada huo, lakini pia akiongelea kuhusiana na masuala ya ukatili na kuelezea maeneo ambayo wanaume wamekuwa wakiathiriwa zaidi kwenye masuala haya ya ukatili.
Siku ya leo tarehe 10 mwezi wa 12 2023 ndio tumefanya majumuisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa jinsia na watoto. Kwa hiyo kama TPF-NET mkoa wa Kinondoni tumeamua wenyewe, tumechanga michango yetu ya dhati, tumeamua kutembelea vituo viwili. Kituo cha watoto wenye uhitaji kinaitwa kituo cha watoto yatima Maunga ambacho kiko mitaa ya Kinondoni hapo karibu na kituo kidogo cha Hananasifu. Pia tumekwenda hospitali ya serikali ya Sinza Palestina ambako tumetembelea wamama wajawazito na wengine waliojifungua. Hospitali hiyo kwa sasa ipo kwenye ukarabati, kwa hiyo inalaza wanawake watupu. Tumepata fursa ya kuonana na wanawake wenzetu, tumepeleka misaada pia ikiwemo misaada ya taulo za kike na pampers na mafuta ya kujipaka, miswaki, dawa na vitu vingine zaidi pamoja na biskuti. Pia katika kituo cha watoto yatima tumewapelekea vyakula kama mchele, unga, sukari, dawa za meno, miswaki, kanda mbili na vitu vingine vya viburudisho vya watoto kama vile juisi na pipi pamoja na biskuti na vitu vingine vidogo vidogo vya usafi. Sisi tumewiwa kama polisi wanawake wa Kinondoni kupitia mtandao wetu wa TPF-NET chini ya kiongozi wetu Afande RPC ambaye ndio mlezi wa TPF-NET mkoa wa Kinondoni. Mimi hapa ni mwenyekiti wa TPF-NET Kinondoni kulingana na muundo ambavyo ulivyo wa jeshi la polisi. Kwa hiyo afande wetu ametuongoza katika kutoa hiyo misaada leo na tumeweza kufika kutoa misaada hiyo.
Labda kama ungeweza kutuambia kwa taarifa ambazo nyinyi mnavyo, hali ya unyanyasaji au ukatili wa kijinsia ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hali ya unyanyasaji wa kijinsia imepungua na hii ni kutokana na uelimishaji wa jamii. Jamii yetu inatuunga mkono katika kupata taarifa za watoto ambao wananyanyasika na taarifa ambazo ni fiche. Kwa hiyo tunaweza kuzipata kupitia katika taarifa za kijamii. Na hii imetusaidia kwa sababu tumesogelea sana jamii. Kama hivi unavyoona tunaenda kwenye jamii, tunatoa misaada, tunatoa elimu. Kwa hiyo na elimu imeweza kusaidia kupunguza huu unyanyasaji.
Na labda ni kundi lipi hasa linaonekana kulemewa kwenye swala la unyanyasaji?
Unyanyasaji kundi hilo ni kwa wanawake pamoja na watoto. Lakini pia katika darasa zetu kuna wanaume, ingawa hawataki kutoa hizo siri, tunajua maumbile tena, lakini tunawaasa hata wanaume wakinyanyaswa waje kituo cha polisi. Kila kituo cha polisi kina madawati yetu ya dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo wafike hapo, taarifa zao zitakuwa ni za usiri mkubwa, tutazititi kwa usiri mpaka kama zinatakiwa kufika mahakamani zitafika mahakamani.
Labda kwa kumalizia, kamanda, kwa upande wa wanaume ambao tayari wanakuja kutoa taarifa hapa, ni matatizo wanalalamika kunyanyaswa kwenye maeneo yapi? Kupigwa au kunyimwa tendo au kwenye maeneo yapi sana sana?
Wanaume wengine wanapigwa lakini hawasemi, wengine wananyimwa tendo la ndoa lakini nao wengine wanajitokeza, tunawaita, tunaongea nao. Ndio hayo manyanyaso. Ila kuna manyanyaso mengine, ukatili unatokea wa kisaikolojia, vurugu nyumbani. Kwa hiyo zote hizo tunawakaribisha waje kuripoti.
Asante sana.
Asante sana. Pia tunawaasa wananchi wajitokeze kwa wingi katika kutoa misaada mingine kama hii ya watoto wenye uhitaji, nao watoe. Na pia watuunge mkono jeshi la polisi kutuletea taarifa za ukatili ambao umejificha huko nyumbani.
Nashukuru mtandao wa wanawake kwa kutuletea zawadi hizi kwa ajili ya wagonjwa wetu waliolazwa hapa hospitalini na pia wale ambao hawana familia pia zitatusaidia sana. Nashukuru.